J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ah, no, wazi. Wasiogopi. Amejenga nyumba hizi. Yaani mimi I wish all the best. Na wewe ufurahii Mtanzania mwenzio umri kama ule alipotoka bodaboda mpaka leo ana nyumba mbili, ufurahii? Yes, anatu inspire. Hata kama amekuzidi umri, inspiration haina age. Age ain't nothing but a number tu. Kama mtu anafanya vyema na ni Mtanzania mwenzio kwa kutumia talanta aliyopewa na Mwenyezi Mungu, maarifa na jitihada ambazo anajitoa, lazima umsifie. Kwa kwangu mimi, I wish all the best yule kijana. Kama Yanga wataweza kumuongezea mkataba, I mean, kumboreshea maslahi yake, au wakaamua kumuuza ili wanufaike wao, mimi kwangu ni sawa. Lakini sio tu kwamba eti hapa nitetee kwa sababu tu Mzize. Mzize yenyewe haendi kunufaika kwenye hiyo, kwa sababu kuna watu wanaenda kupiga pia hela. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kutaka mtu apige hela. Hapa mimi nachoangalia ni Mzize tu. Kama Mzize ataona maslahi ya Yanga yanamfaa, asalie. Kama Mzize ataona Yanga wanamuuza anafaa maslahi yake, aende. Lakini sio nipige debe aende Al Masry dola 600,000 ili wale wapige dola 300,000 isiyotajwa. Kwa nini haitajwi? Kwako wewe, kwa maisha ambayo Yanga wamepita naye kwa Mzize ya kuriski, kwamba umeriski, bora anufaike Yanga au madalali? For sure, kwa faida ya mpira wetu. Yanga wakipata watatuletea nyota wengine ambao sisi tutanufaika nao hapa. Au wengine wakipata mimi hawanisaidii chochote. Mimi nachotaka burudani kwenye mpira. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kutetea soka. Mzize ni soka. Mzize mimi sijakutana naye kwenye ubodaboda wake, sijakutana naye kwenye taarifa ya habari, sijakutana naye kwenye kuuza duka. Mzize nimekutana naye kwenye nini? Wanaomiliki Mzize klabu ya nini? Wauze Mzize, wapate mijihela mingi, si ndio? Au wamsalize tuone burudani. Sisi tunachotaka soka, sio watu fulani. Mimi sipo kwa ajili ya mtu fulani, nipo kwa ajili ya soka. Hata hii Yanga hii au Simba au Azam zimepita watu, tushawasahau. Kwa mimi natetea nini? Tasnia ya mpira wa miguu, sio mtu binafsi. Ataondoka Hersi, ataondoka Mangungu, ataondoka Mo, ataondoka GSM. Pale Bakhresa kwa sababu ni wamiliki anaweza akasalia, lakini anaweza kaondoka CEO nani yule Popat au Zaka. Watakuja watu wengine, sisi tutatetea nini? Soka. That's it.
Sasa imekuja sasa ofa Esperance de Tunis, inaonekana wameweka dola milioni 1. Vipi hapa kwa Yanga? Inaweza kuwa ni tunasema kama mtego kwao, wauze au
Kama itawafaa na wanaona hiyo dola milioni 1 itawapa tija wao kwenda kufanya mabadiliko na maboresho, wachukue. Lakini kama wana uwezo wa kumsaliza Mzize, wakamlipa stahiki zake na maslahi yake akaboreshwa, abakie tupate burudani, aisaidie Tanzania kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Wewe hutaki kumuona Mzize akifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Akienda nje anapata exposure, Taifa Stars inazidi kunufaika, si ndio? Na yeye atapata fedha, si ndio? Maana tutakuwa tunaendelea kuwa na timu bora ya taifa, si ndio? Akisalia pia hata Chani atatusaidia msimu unaofuata. Afu ataipa Yanga ubingwa, si ndio? Akiipa Yanga ubingwa ni nchi gani? Mimi nachoangalia ni football. That's it. Sipo kwa ajili ya nani wala na. Yes.
just in case
Hata akitokea Simba akatoa bilioni 2 wakamchukua, anasalia wapi? Akitoka anaenda kupata exposure, faida ya nani? Kwa mwenye mmiliki wa mchezaji miaka miwili akae chini na mchezaji waone lipi linawafaa. Mimi nipo hapa sio kwa ajili ya kukuambieni nani sahihi nani sio sahihi. Nachoongelea hapa situation ni kilichotokea.
kuelewe vizuri
Yani ameuzwa, amesalia, yani hapa huo uongo wa dola 600,000 huo kwamba kuna dola 300,000 ya udalali. Hiyo ndo ambayo mimi naipigania hapa. Hawamtetei Mzize, wanatetea wachumia tumbo wao. Kwa sababu ndo maana Mzize alivyojua hilo ana kauli mbili, anaongea vingine na viongozi hao huko kwa sababu Mzize angetaka asingewasikiliza wale akiwa hana mkataba mwaka jana. Kwa nini aliwasikiliza Yanga akasalia Yanga? Wale walitaka kumuondoa tangu mwaka jana. Kwa nini alikubali kubaki na Yanga? Kwa nini hakuwasikiliza wale management? Wewe uelewi hapo Mzize ana kitu na Yanga. Kwa nini alikubali miaka mitatu?
wanamfelisha msimamizi ni Mzize mwenyewe. Just in case tumalizie kwenye hili. Yanga Afrika wanaenda kwenye mechi ya kirafiki na Rayon Sports, lakini pia tunaona wamepangwa Mchezo wa awali kabisa, wewe vile ambavyo mapokezi yalivyo tunaona katika mitandao ya kijamii imekuwa kama proud kwa klabu ambayo inacheza nao katika mechi hiyo ya kirafiki. Labda inatengeneza tafsiri gani kwa brand ya Young Africa sasa hivi Afrika?
Ngazi tuliofika Tanzania kwa upande wa Yanga na Simba, sitaki kuongelea Azam kwa sababu wamekuwa wakidisappoint wa Tanzania. Yanga na Simba walipofikia sio ngazi ya kuzungumza nyuma ya makundi. Sisi sasa hivi tunazungumza ngazi ya robo kwenda mbele. Hapa nimeeleweka? Ukizungumza klabu namba 12 kwa ubora, si ndio? Alafu unazungumza klabu namba 4 kwa ubora, si ndio? Maana yake hao ndani wote wako ndani ya makundi. Kwa tunachekelea kwa sababu zamani tulikuwa tunapangwa na Giants, labda Afrika Kaskazini huko, umeelewa, Afrika Magharibi matimu magumu. Lakini sasa hivi unaona tunapangiwa na sisi watu ambao ni vibonde. Kwa ngazi ambao wamefika Yanga na Simba watabonda tu, wanaenda vizuri tu makundi. Kwa wakifika makundi wajidhatiti ili kutengeneza tija, kutuhakikishia Watanzania robo ndio ngazi ya chini kwetu. Wakatuhakikishie kwamba robo ni ngazi ya chini kwetu, tuanze kuitafuta nusu. Yaani tukizoea robo utaitafuta nini? Nusu finali. Yes.
Hizi promotions zinazofanyika, nikizungumzia nikiwa na maana promotions zinazofanyika na kwa mfano Yanga si inaenda Rwanda, nimeona promotion ambayo anafanya Rayon Sport, lakini pia timu kutoka Angola inaitwa Wiliete wameshaanza promotion mapema kwenye peji zao kwamba wanaenda kucheza mchezo wa kwanza na Young Africa. Inatengeneza tafsiri kwamba timu kutokea Tanzania zimekuwa kivutio kwa sasa.
Afrika nzima sasa hivi sisi ndo tunazungumzika vizuri. Tumeandaa AFL kwa mara ya kwanza, uzinduzi ndani ya nchi yetu. Kaja Infantino hapa, rais mwenye dhamana ya football ulimwenguni FIFA, right? Amekuja Arsene Wenger hapa. Umeelewa vizuri eh? Wamekuja maofisho kibao wa FIFA ulimwenguni na wa CAF vile vile. We good. Tunaye rais mwenye dhamana ya klabu zote barani Afrika saa hii, engineer nani? Tuna kocha Mfaransa, tuna kocha Mwargentina, tuna kocha Mbrazil, tuna kocha Mkongo Ibenge, tuna kocha wa Afrika Kusini kwa maana ya Fadlu na wengineo wengineo. Tuna mataifa ya Afrika Magharibi yasiyopungua 6 hapa ndani ya Tanzania. Mataifa tofauti tofauti wachezaji. Tuna Afrika Kaskazini sahihi hapa ndani. Unafahamu wachezaji. Lakini huu ukanda wa Afrika Mashariki ndo tulishaumaliza na kati Zambia, sijui Kongo, hapa tushatawala vya kutosha. Yaani saa hii tupo kwenye midomo, tuko kwenye maandalizi. Sisi ndo waandaaji wafuatao wa AFCON 2027. Saa hii CHAN ipo kwetu, tumevuka robo unbeaten. Nigeria kapigika jana na Sudan chuma 4. Yaani wewe uone hizo hatua. Tuna ma MVP wa Ivory Coast hapa nyumbani wamepita 4. Kama nakosea watatu. Kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Janchazi hao wa mashabiki. Former MVP wa Nigeria kapita hapa Okejepha akaekwa bench na mtoto kutoka Singida tu hapo Kagoma. Ondoko uelewe, former MVP wa Nigeria Okejepha Augustine kaekwa bench na Kagoma. Tuna watu kutoka Amerika ya Kusini wapo pale Azam. Machezaji hivi. Umeelewa eh? Yaani nadhani unanielewa ninachokimaanisha. MVP wa Rwanda, sijui Kenya, Nairobi, yani captain wa Uganda, namba 8 ya Kenya ipo hapa, alikuwa anakaa bench tu Duke Abuya hapa. Nadhani unanielewa namaanisha nini. Tupo hapa. Ligi namba 4 kwa ubora, tunafanya vizuri. Kwenye peji za CAF huko tumekichafua. Wao wenyewe wanaandika hadi Kiswahili siku hizi wamekuwa mpaka Waswahili. Chuma hiyo imekamata sijui nini. Jinsi gani uone kuna ushawishi wa hali ya juu. Tulipofika ni pazuri. Cha msingi tuendelee kushirikiana. Kila mmoja wetu akae kwenye eneo lake. Wewe ambaye ni mtangazaji wa michezo, baki kwenye eneo lako la utangazaji wa michezo. Amani kama kameramani wa michezo, baki kwenye kameramani. Mshabiki ubaki kama shabiki. Kiongozi wa mpira baki kama kiongozi wa mpira, usiwe shabiki. Mwanasiasa baki kama mwanasiasa, unapoingia kwenye mpira kuwa kama shabiki. Kama kiongozi wa mpira kuwa kiongozi wa mpira. Na sisi ambao tunachambua wadau, tuchambue kama wachambuzi. Tusikae kuwa kama washabiki. Kila kitu kitabaki vizuri na tutaendelea vizuri ku maintain hilo eneo.
Shukuru sana Bwana Justin Kessy.
Sana J&R Mtita, Mwenyezi Mungu awabariki na watu waendelee kusubscribe, wa share link, wa like, wa comment, enjoy football. Yeah.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.